Na tukiona kwenye comment, kijana wangu wewe, sijui kama unaweza kumsoma kijana mwingine ule pale. Karibu.
Ya, kwenye komenti kuna kijana anayepatikana kwa jina la Hari Mateso. Huyu ni mkahaji wa hapa Nashville, Tennessee. Yeye anasema kwa wasanii ambao wanawakubali camp, P.BOY Striker yumo kabisa, anajua. Asante sana bwana Hari Mateso kwa ujumbe wako mzuri kwa kijana wetu P.BOY Striker.
Huyo ni Hari Mateso, na hususani kijana napenda kuwasapoti watu ambao tuliwaacha huko nyumbani, japo tuko hapa Marekani, lakini namkubali sana huyo kijana, yuko vizuri.
Na kitu cha maana sana. No.
Ya, yuko vizuri kabisa.
Subiri. Watazamaji, bado tunatengeneza mazingira ya kumvutia waya P.BOY kutoka Nyarugusu Camp. Mbali sana bana.
We mtangazaji mwenzangu P.BOY, burudani zake
No. P.BOY, mimi P.BOY ni mwanamuziki mzuri. Haswa ile ambalo alilipiga ile la dunia.
uliwahi la dunia iko kwenye maktaba.
Bwana na
Watazamaji wangekuwa, kwa sababu twende sawa, inaweza ikawa vizuri zaidi.
hiyo haiwezi kosa kwenye playlist bana.
Yes, tunaenda dunia Salakyaku ili tuwaweke sawa, ndo wanaangalia
Unapenda usikilize dunia. Sijui kama maandalizi bado yapo au inakuwaje?
Ya, ndo tunamtafuta ili aweze kuingia live hapa.
angalia. Akiingia moja kwa moja tunawakata, tunaunganisha. Yeah.
Simu inaita hiyo.
Bado tunatafuta msanii mwenyewe hapa.
Huyu anapokea huyu.
Hello.
Hello.
Hello, habari zako?
Tunamshukuru Mungu, Mungu anasaidia. Sijui labda pande hizi.
Salama kabisa, huko hapa kwenye maktaba The JoFa Media Nashville, Tennessee.
Marekani bwana.
Marekani hii majira yanasemaje? Tuna mida ya saa ngapi hapo Nyarugusu?
Hapa stage Nyarugusu kuwezi kuto mida saa 11 alfajiri na dakika 42.
Na dakika 42 asubuhi.
Asubuhi kabisa hapo.
Alfajiri kabisa.
Alfajiri. Hiyo inaitwa alfajiri.
Alfajiri ya. Ya.
Sawa, habari za Nyarugusu zinaendeleaje hapo?
Na Mungu anasaidia, tunapambana tope zetu tu na kibaridi cha otro.
Kwa hiyo ndo unataka kuamka kwenda Eroshingo, kwenda wapi?
Anaambia nataka niamke nipambane na zoezi.
Safi sana, sisi tunakuunganisha hapa, unaongea na The JoFa Media, na siku hii ni siku muru ambayo huwa tunazungumza kipindi chetu cha kuunganisha vijana moja kwa moja, na pia tuko na wewe ambaye ni msanii unayefanya vizuri.
Ndio.
Hongera kwanza, tunakupongeza kwa shughuli unazozifanya hapo Nyarugusu.
Shukrani sana, shukrani sana wakubwa zangu, nimeshukuru, nimependa sana kupata sehemu hii.
Sasa sijui tunaongea na nani kwanza. Huyu kijana mwingine hapa alianza magia yake ya kuuliza swali. Ungejaribu kuambia watazamaji wetu na wasikilizaji wetu nani yuko kwenye simu. Karibu.
Ndio, mimi naitwa P.BOY Striker artist, nafanya kazi hapa Nyarugusu nyumbani ya.
Na P.BOY Striker. Sasa P.BOY hapa nafikiri hapa ni vocha hii. Manager, hongera sana kwa kutupatia, kwa kutuwezesha kuongea na kijana wetu.
Ndio. Yeah.
Sio wa kwako mwenyewe, ni wa kwetu sote.
Asante sana, asante.
Ndio.
Sasa P.BOY hapa tunataka twende kwenye speed ya treni ya umeme au aje nini?
5G.
Kwa sababu ni vocha, unajua mambo mengine ndio hivyo yanaweza kukata hapa hapa na nini.
Ya, nakuelewa sana bla zangu, nimekuelewa.
Naam, sasa sisi moja kwa moja mimi nilikuwa nataka nijue P.BOY inatokana na nini na jina lako halali ni ipi?
Mimi naitwa Emanueli, ndio jina la baba na mama.
Emanueli. Sasa P.BOY ilitokana na nini?
Yeah. Ya, P.BOY akasema ilikuja tu ni ujana na kufuatana na sanaa ambayo nilikuwa naifanya. Alafu ni jina pia alinibatiza mjomba, yani kama jina ambalo alinipea mjomba, alikuwa ananiita Perfect Boy.
Perfect Boy.
Nimemuulizia nikamuulizia maana, kama ameniambia, nilipenda. Alafu ile perfect mimi nikaweka P, nikaacha na ile boy vile vile ya.
P, naam. Sasa kwa watu ambao wanakufuatiliaga, labda wanaweza kuwa wanataka kukuuliza ulianza shughuli yako ya muziki toka lini?
Ndio. Mimi shughuli ya muziki nilianza mwaka wa 2015.
2015.
Yeah.
Wapi? Nyarugusu hapo hapo au aje? Juu 2015 ya Lugufu.
Ya, nilianza muziki nilianza kitambo, bado na umri mdogo, japokuwa nilianza muziki wa bolingo na tulikuwa B ya Wengine Vira Lugufu ya.
Naam.
Tukaja huku Nikabadilisha nikaanza muziki wa Bongo Flava na nilianza kwenye kundi ya New Light. Alikuwa ni mimi, Dorei na Polite.
Mm. No.
Nikaingia mambo tafaruku kwenye kundi, kila mtu akawa amejipeleka kama hivyo, nikabaki mimi, wakasepa Dorei na Polite, na muda huo tupo kwenye kazi, japokuwa umoja haupo wa karibu sana kama kipindi cha nyuma.
Mm. No. Mm.
Na mpaka leo hii najipeleka mimi kama mimi na pamoja na mabosi wangu akina Jennifer Gasoni kama yupo live, kina Jobe na Sadamu Sale na Olenake Mchungu.
Mm. No. Mm.
Ya kipi kilichokuvutia kuingia kwenye swala la mziki, yani kuanza kufanya mziki?
Yeah. Naweza kusema mziki ni kama kipaji alinisaidia Mwenyezi Mungu na nimerithi kutoka kwa wazazi wangu, kwa sababu wote wanaimba, wanafanya mziki wa gospel.
Mm.
Na pia nilianza kanisani na mimi nikafanya hivyo hivyo, nilikuwa naimba gospel. Baadaye nilichange tu kwa kupenda sana mziki wa Bongo Flava. Haitoshi, kipindi hicho nilikuwa mtu ambaye anamsikiliza sana Chris Brown. Alafu nikasema ni mmoja wapo msanii ambaye alinishawishi mimi kufanya mziki wa kibongo.
Mm.
Na kwa sasa je, malengo uliyoyaingia katika kufanya mziki, je, unaona matunda ya kitu ambacho ulikitarajia kukipata katika ufanyaji wa burudani wa mziki?
Yeah. Naweza nikasema kwa upande wangu mabadiliko yapo ambayo nayaona kidogo kwa nilivyokuwa kipindi cha nyuma na muda huu, kwa sababu japokuwa sijayatimiza nilokuwa nayataka na ninayafikiria mimi kuyafanya, lakini mabadiliko yapo na yanazidi kuwepo, kwa sababu naona mwanga mbele ya safari.
Tuna mazoea ya wasanii walio wengi au watu wanaofanya burudani kusema kwamba mziki una changamoto. Je, kuna changamoto yoyote unayopitia katika kufanya au ufanyaji wa mziki unaofanya?
Ya changamoto naweza nikasema ni nyingi, siwezi nikakaa nazungumzia changamoto moja moja, lakini kwenye mziki kwa navyozungumzia changamoto zipo
Na umeupokeaje kuwa na
na nishazishuhudia baadhi. Yeah.
Unaupokeaje huu manager ambao unaupata? Kwa sababu watu wengine hawana manager hapo Nyarugusu ambao wako nje ya nchi. Kidogo kwako wewe hilo likoje hapo?
Kwanza mimi tu mbele ya yote nizidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo huu ambao ananipatia na kuzidi kuniongezea viongozi walio bora kama kina Brother Juma. Nizidi kushukuru, na naweza kasema kwa nguvu zao ni vingi vikubwa ambavyo nitavifanya na wao watashuhudia na watafaidi kwenye kitu ambacho nitakifanya. Kikubwa ni kwamba tu nazidi kumshukuru Mungu.
Asante sana bwana P.BOY Striker kwa hicho unachokizungumza hapa. Pengine labda tungetaka kujua, maana umesema kwamba mwanzoni mlikuwa na kundi ambalo inapatikana kwa jina la New Light Band, lakini ikatokea sitofahamu mkaachana.
Mm.
Tungetaka kujua nini chanzo cha nyinyi kuachana?
Na mimi niongelee short tu, nitaongelea kwa ufupi kidogo kwa sababu historia ni ndefu. Ya, historia ni ndefu, lakini naweza kusema utofauti wetu ulikuja kwa mabosi, niseme hivyo. Ulikuja kwa mabosi, yani wenzangu walikuwa wananizunguka, yani nilipata bosi ambaye alikuwa anatudhaminia, lakini walileta ule upinzani fulani wa kuonyesha kama pengine labda bosi hafai na anachokizungumza hakina malengo kwa muda ule ambao tulikuwa tupo wote watatu. Wakawa wanavizunguka na walipata bosi mwingine waliyewatoa wao, wakasepa, nikabaki mimi na Pamela.
No.
Pamela naye mwisho wa siku akachukuliwa na bosi mwingine, ndio kundi lililoparaganyika, kila mtu akawa ameenda kivyake.
Mm.
Yeah.
Okay, asante sana. Pengine labda wasikilizaji wako au mashabiki wako wangependa kujua toka P.BOY Striker ajulikane hapo kambini kuwa P.BOY Striker, ni nyimbo ngapi ambazo tayari umekwisha zitoa
Kazi zangu mimi binafsi au najumuisha na kolabo?
za kwako binafsi?
Sasa kwangu binafsi mimi blaza, na naweza nikasema siwezi nikatoa idadi ambayo iko kamili kwa muda huu, lakini naweza nikasema kwa ufupi ni nyingi zaidi hata ya 10.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Okay, asante sana. P.BOY Striker, na swali nyingine kwako, maana nimejaribu kuingia kwenye mtandao wako wa YouTube toka ulipoanza mziki mpaka sasa hivi ngoma yako ya Dunia Ni ngoma ambayo ina viewers nyingi kuzidi nyimbo zako nyingine zote.
Ndio. Ndio.
Unadhani kitu gani special zaidi ambacho kipo kwenye ngoma hiyo ambacho kinapelekea mpaka viewers kuwa nyingi zaidi ya nyimbo zingine?
Kwanza kiukweli mimi mwenyewe mwenye ngoma nilijikuta nimefanya kitu chenye idea tofauti, alafu niliimba kwenye muondoko tofauti, niseme ladha ile ngoma wengi waliipenda na wakavutiwa nayo sana.
Ndio.
Ya haitoshi, promotion ya mabosi imechangia kati, kwa sababu nao walinipa nguvu kazi ya kushare na kazi ikawa imeenda kwa umbali zaidi. So naweza nikasema ladha ile ngoma na muondoko niliofanya, yani niseme na uandishi ambao niliuandika ile ngoma wengi waliupenda, hususan watu wenye makamu sana, watu wazima, kisababisha ngoma yangu kwenda na kasi, na nimezidi kushukuru zaidi.
Na P.BOY, sisi tunakutakia kila laheri, na leo tumemwalika mmoja wa manager wako ambaye anadai kwamba mnamfahamu kwa Sir Ferguson.
Asante. Ndio. Yeah.
Shabiki wa Manchester United.
Yeah.
Sugu.
Bwana, mimi acha mimi nikupe pongezi zangu mara baada ya kusikia dunia ikanitouch kweli kweli, nikasema haya ndo hii ndo dunia.
Asante. Yeah.
Na nilipofuatilia taarifa za haraka haraka nikasikia kwamba huu wimbo ulitokana na true story bwana.
Shukrani sana.
Pole kwanza kwa mkasa ambao ulikufikiaga, na kama unaweza kutuambia angalau hata muktasari tu, usilete mambo ya vurugike tena, tuambie tu
Yeah. Wanadua. Ndio.
vya juu juu tu.
Kiduchu.
Usiharibu mazingira hapo tena labda.
Yeah, naweza kusema nitaongelea kiduchu. Yeah.
Karibu sana.
Naweza nikasema dunia ni idea ambayo nilipata kupatia historia yangu mimi mwenyewe ambayo ilinitokea, kwa sababu niliumwa ghafla, afu ugonjwa nao ulikuja na uzito fulani.
No.
Endapo kitu kingine ungenipeleka ningekuwa naitwa marehemu. Lakini nilimshukuru Mungu na nikachukua fursa ya kuchukua muda wa kuandika ile ngoma kama kuonesha watu picha fulani na kadri walimwengu wanavyoishi kutokuwa na uaminifu na wenzao. Nikaa nimefanya kitu kama kile na kujieleza zaidi kuhusu mambo ya dunia, ndo kama hivyo kifupi. Yeah.
Sasa hapa tuna swali kutokana na shughuli yako ya muziki. Umeshawahi kupata kipato chochote kutokana na kazi yako? Hapana ile zawadi, mimi nasikiaga nyimbo zako nazipenda. Ile kutokana na shughuli yako, mimi hii 50,000 nimeipata kutokana na kazi yangu ya muziki. Umeshawahi kupata?
Pengine kuna sherehe fulani au kuna show fulani ambazo umeshalikwa
Wanakubuki.
Yeah, kama una book ya sio.
kuperform. Yeah.
Unalipwa?
Yeah, kuna show ambazo nishazifanya za mimi kuja kuitwa hapa nyumbani na nikapewa hela, nikaenda nikaperform, ya nikajikuta nimekula matunda ya kazi.
No. Naam.
Hizo kazi zipo.
Naam.
Yeah.
Mimi kwa haraka haraka, mimi ni mmoja wa washabiki wako, lakini sio kivile sana.
Asante sana.
Wimbo wangu pendwa unakuaga dunia na dunia kwelikweli hapa Marekani, unasikika na
Shukrani. Ndio.
Unapigwa kila nyumba.
Asante.
nikupongeze sana kwa kupanua mabawa, na ni rahisi sana nyie kutobewa huku, lakini ndio hao vijana wetu wanatakataka bongo bongo akina Diamond, lakini mimi ni mmoja wa watu ambao huwa nakuaga na support vya kwetu, hata
Asante sana. Ndio. Ndio.
Mzalendo halisi.
kama mnaimba nini bondo bondo, lakini ni lazima ni support vya kwetu. Sasa sisi tulikuwa nataka tujue kwa nini, tulimuuliza manager wako kwa nini YouTube haujaanza pata mapato.
Asante sana.
Karibu.
Ya YouTube yangu mimi naweza kusema subscribers zilienea kitambo sana, kwa sababu channel yangu ilifunguliwa mwaka wa 2019, ilianza kazi mwaka wa 2020, nikaanza kuposti kazi za kwanza kule. Mapato yalichelewa, watch time zilikuwa bado hazijakaa na baadhi ya vipengele fulani kwenye channel yangu ya YouTube, lakini kwa muda wote tunawasiliana hapa, vyote vipo na kila kitu nishakieneza. Kinachobaki hapo ni kuapply account ili mambo mengine yasome.
Yes, kolabo ngapi ambazo tutarajie zitatoka mwezi huu au mwaka huu, au ambazo zilishawahi kuandaliwa ziko kwenye begi lako la nyimbo ambazo umefanya kolabo na wenzio? Je, kuna kolabo zozote ambazo zipo na wasanii wenzio hapo hapo kambini?
Yeah, collab naweza kusema kifupi siwezi.
Hapo hapo kambini, wasanii wenzio.
Ya kwa hapa kambini kuna kolabo mbili ambazo nimezifanya na ndo zipo kwenye, kama moja ya Fayaneyo ambayo alinishirikisha na nafikiri next week anaweza akaiposti. Kuna ngoma nyingine ambayo nimefanya na madogo wa True Music, lakini bado hawajaposti na sijui wanaiposti lini kwa sababu ni ratiba yao na management wao. So naweza kusema ni hizo kolabo mbili ambazo nimezifanya, lakini zipo ukingoni kupostiwa, ila hamna kolabo ambayo ipo kwenye inbox ambayo labda hii ndio haijafanyika inaandaliwa, hapana.
Sawa P.BOY, mimi nilikuwa na swali lingine la nataka nijue kwa hawa wasanii wengine ambao tuko ni kama nyie tu hawa ambao tuko nao hapa Marekani, ni yupi huwa unamwangalia yeye ule nikipata nafasi naweza kutengeneza naye jambo ni nani?
Ndio. Ya kwanza mimi mara niseme tu niwe muwazi, wasanii ambao nawafuatia hapo, kuna Blaza ambaye alitoka huko anaitwa Auto, kuna Mandi Classic, kuna Magi Bushiri na Martin, ndo watu ambao nawafuatiliaga sana.
Naam.
Na nikisema labda nipate chance ya kichele fulani nifanye kazi na mtu hapo, naweza kumchukua Martin, kwa sababu Martin ndo namuelewa, kwa sababu nahisi atakuwa anaandika na anafanya vizuri, niseme hivyo ya.
Sasa hilo jambo ni lazima manager angalau alifanyizia kazi.
Nilitaka nizungumzie hilo kwa sababu naona mmemchimba msanii wangu lakini hamkunipa nafasi ya
Yeah, kazi ya bosi.
Wewe, sisi tu.
kuna vitu ambavyo ya vijui ambavyo management tunahusika kuvifanya. Na nafikiria hiyo ndio swala la muziki liko hivyo.
Naam.
Hiyo ni kweli.
So kuna hizo masuala ya collab, yeye hawezi akahusika kufanya collab yoyote kwa sababu hiyo ni swala management.
Hiyo ni kweli ya.
Naam.
So mimi nachokisema ni kwamba collab zipo mbioni na tunaziandaa kuzifanya
Ndio.
Naam.
na zitakuja. Ndio maana nimesema kwamba kuna mikakati ambayo labda nilikuwa nafikiria nitaulizwa baadaye nini kinafuata, ndo ningekuja na mkeka mzima wa hilo swala.
Na utaulizwa. Na utaulizwa, sisi tunapambana naye kwanza tumalize kwa sababu tuko kwenye vocha ndo kibaya.
Na tumetaka yeah.
Nimejibu hilo swala la collab na ndio maana nimesema hivyo ya.
Ndo maana.
Naam.
Naam, karibu tajiri wa moyo.
Okay, asante sana bwana P.BOY kwa ushirikiano wako katika mjadala wa leo.
Yeah.
Pengine labda tungetaka kujua ya kwamba wewe unajisimamia wewe kama msanii na una manager wako kama ulivyotujuza hapa, na za chini chini una lebo yako ambayo inaitwa Team Striker.
Asante sana. Ndio.
Sasa tungependa kufahamu unawezaje kuhimili majukumu yote hiyo ya lebo pamoja na wewe kujisimamia kwa vyote kwa pamoja?
Ndio.
Samahani kwanza kabla ya kujibu P.BOY, sijui wewe umejuaje kama Team Striker ni lebo yake. Sasa yeye ndo angetuambia kwanza atutofautishie P.BOY na Team Striker. Sijui inapendeza hiyo tajiri wa moyo.
Unajua mimi ni mfuatiliaji wa music ya Kambini Nyarugusu na ndio maana kwa wafuatiliaji wangu ndio nikagundua hilo.
Haya, kumbe unajua hayo mambo.
Mimi nafikiri hilo swala msanii wangu aweze kajibu kwa sababu viongozi tuko hapa tunahusika kwenye hilo.
Naam, karibu sana bwana. Unamkataza.
Kwa hiyo
Naam.
So nafikiri hilo swala mliache, nitalijibu, nitaliongelea kwenye
Ndio.
Naam.
na kwa kabisa nikuseme tu P.BOY, tunazidi kukushukuru, tunakushukuru kwa muda wako kwa sababu huko ni usiku, acha tukuache usinzie, alafu mambo mengine tumuulize manager.
Yeah. Asante sana.
Ila kuna swali ambalo labda tajiri wa mwana nataka liwe la mwisho kabisa ili tukupe nafasi
Swali ni nyingi tu.
Okay, swali.
ukasinzie. Tutakuwa na interview yake rasmi leo, tunaongea na manager kwanza, management yake.
Yeye mwenyewe. Na hamna kabaya, hamna kabaya.
Okay, pengine cha kumalizia ni kwamba unajua yeye ni msanii na hawezi akatuache hivi hivi, lazima tupatie kionjo cha kudhibitisha wale wasikilizaji wetu ambao tuko nao kwamba huyu
Karibu sana.
Kapel kwamba kweli yes.
ndio mwenyewe tuko naye studio.
Yeah.
Ile Wadunge family.
Yeah.
Karibu, tunakusikiliza hapa.
Kionjo cha wimbo. Kionjo cha wimbo.
Lakini mimi samahani kwanza P.BOY, kama mnaweza kunipa hiyo nafasi.
Tunakupa nafasi.
Kabla ya yeye kuweka hicho kiongo, nilikuwa na swali la ziada.
Ndio.
Uliza.
Swali yangu la ziada nilikuwa nataka nijue P.BOY, huko tulikuuliza wasanii wa huko. Sasa hao ambao unaishi nao hapo, hata hatutaki useme kwamba mnataka kulinganishwa, lakini tunataka tujue nani unasema
Kambini.
Unamkubali.
hata kijana naye anajitahidi tofauti na
Jamaa anakuja vizuri.
Jitahidi sana.
hao ambao unafanya nayo kazi, hao ambao inasemekana kwamba uko na
Hapo unamaanisha pale kambini Nyarugusu.
Kwa sababu waimbaji wengi.
kambini Nyarugusu, kutokana na ile timu yake ya timu Striker. Wa nani ndo unasema kijana huyu anajitahidi? Karibu.
Na mimi nasema naweza kusema kuna dogo fulani jina ndo sijalikariri ambao ananitumia sana, lakini nafuatilia kazi zake endapo nitakuwa nimepata linki. Ni dogo wa True Music, lakini nimepoteza jina. Yule dogo anaimba alafu namuelewa, niseme tu anachokifanya nakielewa. Na kuna wadogo la Keyboard Music, nao uimbaji wao nauelewa. Ndio madogo ambao nawaangalia kwa darubini, naona hapa wanaweza kaja wakawa vinara, wakang'aa vizuri. Yeah.
Yeah, kuna kijana mwingine ambaye kidogo Huwa wanakulinganisha naye kama anaitwa Dickson hivi. Naye huwa anasema kwamba huyu P.BOY na Dickson hapana, wakali wa Nyarugusu hao. Nasikia sikia hizo mitaani au ukiingia naye unamzungumziaje huyo jamaa huyu?
Yeah, Diki.
Anamfahamu kwanza, muulize unamfahamu Dickson?
Sijui kama anafahamika kwa labda kwa sababu amesema kwamba huyu mwingine ndo anafahamu. Dickson naye kidogo naona tunamsikia sikia hivi.
Ni biashara hiyo. Twende baba.
Yeah, mi Diki namjua ni kama rafiki yangu kwa sababu tumeanza mbali sana. Kipindi tunaanza muziki tulikuwa wote pamoja, ni kama wasanii ambao tulikuwa tunawakilisha mtempo, lakini ni msanii ambaye anafanya vizuri na yuko poa, niseme hivyo.
Naam.
Yeah, yuko vizuri, anaandika vizuri na anaimba tu vizuri yani.
Ikitokea collab mnafanya hiyo.
Biashara ni manager hiyo.
Amani.
Sasa P.BOY, mimi nilikuwa nataka nijue, sijui kama itaenda kimanager kidogo hii, lakini kama itaenda kimanager tutampa ruksa manager tujibu.
Yes.
Nilikuwa nataka nijue budget wimbo wako, video na audio, budget yake inaweza kuwa ngapi?
Yeah.
Lakini hapa manager anasema hiyo ni mimi.
Hiyo tumwachie manager. Huyo tumwachie, wewe anakuchimba sana, anakuchimba sana.
Yeah.
Tumwachie manager.
Hiyo mimi namwachia bosi. Hiyo namwachia bosi hiyo azungumze.
Lakini unafahamu, ila unawapa mabosi watoe.
Bosi wafanye kazi.
Yeah.
Naam. Nafikiri
Yasema video huwa haina gharama ambayo inaweza kusema hii ni gharama, ndo gharama ya video ambayo inakuwa tukifanya kila mara, kwa sababu kuna video zina gharama tofauti. Unaweza
naam.
Inategemea
ukashuti kwa 800,000, unakuja unachukua 1,000,000, unajikuta inashuti hata kwa 300,000, mambo kama hayo.
location.
Yeah.
Naam, sana P.BOY, nafikiri nimalizie na swali langu la mwisho kwako. Tunajua una nyimbo nyingi kweli kweli na zinafanya vizuri. Hebu tuambie katika nyimbo zako hizo ambazo tayari umekwisha zitoa, ipi ni favorite song kwa upande wako?
Nyimbo zote ambazo nishazitoa,
Yeah. Ipi unaona kwamba ukisikiliza hii namba moja kwangu?
kwanza ya kwanza kulikuwa ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Shemeji Yangu, ndio ngoma ambayo nilitoa kitambo, nilifanya na Polite. Hii ni ngoma ambayo nilichukulia kama favorite song, lakini naona kama imefanyiwa mapinduzi na dunia. Yeah. Na dunia. Yeah. Kwa hiyo dunia nayo ni ngoma ambayo nimeipenda sana kwa kazi ambazo nimezifanya.
Haya, asante sana. Huyo ni P.BOY. Tunaendelea kushukuru bwana P.BOY kwa kutupa fursa hii ya kuongea.
Ndio.
Na kuna lingine ambalo nataka kumalizia?
Nilikuwa napenda nikukumbushia ulidai awape kiduchu kidogo cha wimbo.
Ndo hivi nimetaka kwenda huko huko kwa sababu kile kiduchu ndo kiwe kumalizia moja kwa moja.
Nilikuwa kumbusha. Naam, naam. Naam, Michael Joel.
Ndugu mtazamaji wa The JoFa Media ambao unatufuata mahali ulipo hapo, ni kwamba tuko na P.BOY, na P.BOY msikilize basi atupe kapela ya kwenda kumwacha kabisa ili apate usingizi, kwa sababu majira ya Nyarugusu sasa hivi ndo kumekucha, sisi tunataka kuingia usingizini. Tupe nafasi, tunakupa nafasi ba.
Bosoka bwa melalele ncha olwa nimo obota omoshika bo onyo bwa ema kale imewa onda bobobo ene ile molona chimomona tolendelelema bosoka bwa melalele ncha olwa nimo obota omoshika bo onyo bwa ema kale seka wa onda bonobo ene ile molonda shimomona tolendelelema balotenda elema na yobe ngenje
Shimomo.
Ngenje.
ngenje ma ibugo malomene ilemo ona chako songo nda anye.
Sawa. Ya anye
Anye, anye.
Ibi hivyo. Simu ya manager inazimika. Mambo mabaya sasa.
Simu
Simu ya manager inazimika sasa.
imenitoa kwenye mood.